Anasema alisikia kipindi kilichopita katika yale matukio ya siku za mwisho, akawa anauliza maswali mawili. La kwanza lilikuwa linasema, anauliza, je, tuzae au tusizae? Kuzaa watoto wengi ni dhambi? Vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Maswali haya yalitokana na somo lilivyokuwa linazungumza, siku tunazoendea ni mbaya. Hatutarajii uchumi ukae sawa duniani, sio Tanzania, duniani kibibilia. Nimewahi kueleza haya kiunabii, tunaelekea siku za mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo Biblia inatuambia, according to the Bible, ni kwamba mwisho wa siku hizi njaa itatokea, maradhi yatatokea, shida zitatokea, hatimaye mpinga Kristo atakuwa mtawala wa dunia, kutakuwa na dini moja, serikali moja, worldwide order, dunia nzima. Wakati huo ukishasikia tangazo kama hilo, ujue anayetawala sio tena Mungu, amejitoa, ameondoka na watu wake, unyakuo wa kanisa itakuwa limeshanyakuliwa. Wale watakaobaki sasa ni lazima wanakuwa wafuasi wa shetani, na shetani lazima awajue kiukamilifu. Kwa hiyo kutakuwa na kitu hicho cha 666 666 ambayo kila mtu itakuwa ndio alama ya kishetani. Kiunabii ni alama ya kishetani. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima awe na chapa hiyo au jina lake au namba zake wakati kanisa limenyakuliwa. Amen. Wakati kanisa lime sasa shetani akishatawala, leo watu wanamwendea shetani, wanafikiri ni mzuri. Wanaenda, anasema nitawapa hela Freemason, nipeni watoto, nipeni wake zenu, leteni sadaka ya binadamu nakupa hela. Na mtu anasema nina hela mimi. Nina hela mimi. Lakini matajiri wengi, waulize wenye hela za shetani, wana mateso sana. Yuko tajiri mmoja anateseka hapa Dar es Salaam, anavuta bangi na madawa kulevya. Tajiri wa Kenya. Alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini amekuja kutesekea hapa. Hela za majini. Mpaka leo hii utamkuta huko kwenye stand. Lakini alikuwa tajiri wa magari, mabasi, leo ni maskini. Wengi wenye fedha hizi wanafika mwisho, hata ikiwa mwanamuziki au mchezaji wa mpira, ukishatoa kafara kwa shetani akachukua damu yako, shetani hana utawala mzuri, ana mema, ana chema. Anatudanganya tu kwa pipi na peremende, lakini mawazo yake ni mabaya juu yetu. Kwa hiyo wengi wanaofanya hivi kuchukua hela za shetani, iwe ni mwigizaji, baadaye ukishindwa masharti unakufa au mambo yako yana collapse kabisa, unabaki kuwa zero. Unakuwa una thamani tena, unakuwa huwezi tena kucheza mpaka unastafishwa, unaumwa, wakati mwingine unakufa. Wengi wana mateso, wanalala chooni, hawana amani, hawana furaha, pesa zao haziwasaidii ndugu zao. Ndio miongoni mwa masharti ya shetani. Yeyote anayekuomba hela ukamsaidia, umemsajili afe, awe na shida, awe na maradhi. Kwa hiyo ndugu mwenye hela, ukimuomba pesa nikopeshe, duka lako litafilisika, mambo yako yata. Akikupa tu hela, amekupa maradhi, amekupa matatizo. Ni muhimu sana kujua unamkopa hela nani. Ukiona ndugu yako ana pesa za majini, mwache ale utajiri peke yake, usije ukachukua hela yake. Amen. Kwenye viwanda tunakofanya tujiadhari, viko viwanda vya shetani, yako mabasi ya shetani, viko magari ya shetani, wako watu wa shetani. Kila mahali ibilisi ana wafuasi wengi, wakati mwingine kuliko hata walokole. Wachawi ni wengi sana kuliko walokole. Mwisho watawameza kabisa. Ibilisi anawaahidi wachawi kwamba wakifanya vizuri atawareward, atawapa thawabu. Amen. Watakaa mahali pazuri. Anawadanganya. Anachosema yeye ni kwamba kanisa likinyakuliwa atapewa utawala wa miaka 7. Katika miaka 7 atatawala na wale wachawi na majini, ndio atatawala dunia hii. Wale wanaomfuata atawapa utawala. Kama ilivyo leo, kuna pepo wa uongo, kuna pepo wa giza, wakuu wa giza, kuna wafalme wa anga. Wako hawa ni wafalme, wana madaraka yao na utawala. Mwanadamu atapewa kutawala kwa shida, kwa kusimamia watu na kuwapiga, kuwatesa. Biblia inasema kutakuwa na dhiki haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea na haitatokea. Kutakuwa na shida kwa wanadamu watakaobaki. Jua hili litasogezwa kuwaunguza wanadamu mpaka walie, watalia, watatubu, lakini hakuna toba.
Maradhi, majipu. Biblia inasema ataachia jipu. Malaika wa kwanza nikamwona akaachia jipu, jipu lenye chungu. Utakuwa unalala kitandani hapalaliki. Jua limeshushwa. Sio hivi, ili sio jua. Jua litashushwa, litakuunguza, utang'ata ndimu, utamtukana aliye juu. Biblia inasema katika Ufunuo, muda wangu ni mchache, nataka kufanya marudio kidogo. Kwa hiyo wale watakaobaki kama watanyakuliwa, haya ndio yatakayowakuta siku ya mwisho. Kwa hiyo nikazungumza ile siku ile kwamba ni vizuri kama hujaoa, kama umeolewa, jitahidi kuzaa watoto wachache ambao utawamudu. Usiolewe tu kakimbilia kuzaa 7, 30, 20, utawaweza. Mwisho utakuta unazalisha kizazi cha majambazi. Wote wanakuwa majambazi. Mtoto halali vizuri, anakosa nguo, anakosa shuka, anakosa godoro, anakosa elimu bora. Watoto wanakula ugali kama spika hiyo. Ukinunua chakula kigunia kimeisha. Ukileta ndizi mkungu anaula asubuhi tu. Unatakiwa mkungu asubuhi, mkungu mchana, mkungu jioni. Kwa hiyo mtoto atashindwa kupata mkate, atashindwa kupata mayai, atashindwa kupata upendo mzuri wa wazazi wake. Kwa hiyo ni vizuri usizae watoto kuwatesa kwa kisingizio kwamba Mungu amesema zaeni muongezeke. Mtawatesa watoto, mtawatengenezea mazingira kuwa majambazi, kuwa wezi kwa kisingizio kwamba zaa mpaka mayai yaishe tumboni. Huu ni ujinga pia wa kutokujua maandiko vizuri. Ulaya ama nchi za Amerika kule hakuna shida ya kuzaa. Ukizaa unakuwa rewarded, unapewa pesa mpaka miaka 18 mtoto unakula pesa. Kwa hiyo wanashindana kuzaa kule, hasa wa Afrika wanazaa sana kule. Kila siku naona mtu ana watoto 7, kila anapiga simu, baba naomba uniombee nizae. Namuuliza una watoto ngapi? Ninao 7. Wakati mwingine nashangaa, na wewe unataka wangapi? Nasema nipate watano wengine. Nilipoenda Amerika nikauliza hili swali, kwa nini? Anasema yani huko baba ukizaa watoto ni dili. Ukiwa na watoto unapewa chakula, kila mwezi unaletewa, hata usipofanya kazi pesa za watoto tu kwenye akaunti zinawekwa. Kwa hiyo kule wanazaa kwa sababu chakula sio shida. Afrika tukiiga kuzaa kule tutapata shida. Chakula huku ni shida, ardhi ni shida, kila kitu ni tabu. Hakuna kazi, hakuna chochote, maisha ndio haya. Unachoma vitumbua, unakaa juani kuuza rambaramba, utatunza watoto 7 au 8? Mshahara utosha hata ukiwa mfanyakazi hapa, hata ukiwa daktari. Mtu anayefanya kazi Amerika, kazi ya kawaida tu anakuzidi mshahara. Kwa hiyo unakuta ni vizuri ukazaa watoto ambao utawatunza. Biblia inasema hivi, asiyewatunza nyumbani mwake amekuwa mbaya kuliko asiye amini. Sasa swali linakuja, tutaachaje kuzaa? Tutumie uzazi wa majira, sio dhambi, ni dhambi. Nafikiri ndio lilikuwa swali la huyu mama. Hebu nisikilize vizuri. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alisema watu zaeni mkafanya nini? Mkaijaze nchi. Na wakati huo rutuba kwenye ardhi ilikuwa safi, mambo yalikuwa safi duniani, na akaruhusu watu waoe wanawake wanavyotaka. Ibrahim alikuwa na wawili, Yakobo akawa na wanne, Daudi akawa na sijui 7, 8, mwanaye akawa na 3,000 mpaka manake 1,000 masuria 3,000. Wengine wengine wakawa na wanawake wengi tu. Hakukuwa na shida, hakukuwa na dhambi. Amen. Mungu aliwaruhusu, ardhi alikuwa anataka wazae, kwa hiyo akaruhusu na kuwa na wanawake wanne. Akaweka mamilioni ya mbegu ya watoto kwa mwanaume na mamilioni ya mbegu kwa mwanamke, wazae wakaijaze nchi. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda zinasogea, akaweka mwenyewe stop kwamba mke mmoja mume, ukioa wanawake wawili watatu uendi mbinguni. Yesu alipokuja wakamuuliza, ilikuwaje Musa akatoa ruhusa ya kuacha wake zetu? Akasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini aliyewaumba aliwaumba mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo atakayemwacha mkewe akaoa mwingine anazini, na mke akiachwa akaolewa naye anafanya nini? Kwa hiyo mke mmoja mume, ili tuzae, tusiendelee tena kuzaa, dunia imejaa. Alafu akasema siku za mwisho nitaachilia maarifa. Maarifa yataongezeka katika kitabu cha Daniel. Maarifa yataongezeka. Maarifa yale sio ya wale tu wasiookoka. Maarifa yale ni kwa walokole pia. Amen. Kwa hiyo kuna njia kadhaa. Kwa mfano, tulipoumbwa tunaweza kujamiana. Kuna siku za hatari na siku ambazo si za hatari. Aliyeziweka ni nani? Ni wewe.
Ni yeye mwenyewe. Siku ambazo si za hatari unazaa? Sema. Hujui? Si unajua? Siku ambazo si za hatari, hata ulale vipi na mke na mume hauzae. Siku za hatari ndio siku za uzazi. Sasa akili ni ya kwako. Ukiwa unazaa tu siku za hatari, una watoto, una njia nyingine ya kufanya, abstain wakati wa siku za hatari. Kaa mbali na mkeo, kaa mbali na mmeo, lala mzungu wa nne. Amen. Pale mpaka ile period ya siku 8 ipite. Utakuwa safe, utakuwa salama. Baada ya hapo endelea kujamiana ili upangilie watoto wako vizuri. Sasa maarifa yaliyokuja yanakuja kuzuia. Wanasema tumeona hii njia watu wengi hawafanyi nini? Wanajikuta wakati wa siku za hatari ndio mapigo ya moyo yanaongezeka zaidi, ama hamu inaongezeka kuliko siku zingine. Kwa hiyo sasa watu wamekuta wanajamiana, wanaendelea kufanya nini? Wanapandanisha watoto, huyu mwaka moja, huyu miezi, huku amebeba hapa, mwingine yuko hapa. Kwa hiyo anakuta mama anateseka. Sasa maarifa yalipoongezeka, wakatengeneza namna ya kuzuia mimba. Kuna njia nyingi kama 4 5. Sasa kuna njia zingine zina madhara, athari kwako. Huyu hana athari, huyu zina athari, zinamnenepesha, zinamuondolea hamu, huyu mwingine zinafanya vile, lakini ziko njia kadhaa. Sasa ni jukumu lako wewe kuona njia gani unayoweza kutumia kama umeshindwa ku abstain wakati wa kipindi kile cha hatari. Amen. Unaweza kutumia njia gani kulingana na nani yako? Je, wanauliza ni dhambi? Unajua Mungu alichofanya, idara ya maji ikiachilia maji kutoka idara ya maji yakaja hapa kwako kwa bomba. Wanachofanya wao ni kusukuma tu. Jukumu la kufunga ni la nani? Ukiamua kuacha nyumba yako itajaa maji, utakosa mahali pa kukaa. Wao kazi yao ni kusukuma tu. Sasa mambo ya regulation ni wewe mwenyewe ndio unaenda pale kuangalia, hapa sasa nifunge. Ndio maana wakaweka koki. Sasa na vile vile Mungu akishasukuma mamilioni ya mbegu, hata kaa tena kusema nitayaondoa, anaachilia maarifa kwa mlango mwingine ili wewe sasa utumie ule kufunga. Sasa ukiona uzae hakuna dhambi, lakini ukiona utakuja kutesa watoto, basi jizuie. Tumia hizo mbinu hizo au tumia mbinu ya asili. Nafikiri swali la mama huyu nitakuwa nimelijibu vizuri. Amen. Mama huyo ameuliza vizuri, mnyenyekevu, nampenda sana. Anaitwa Mama Naomi kutoka state mojawapo huko, itakuwa Florida ama Kentucky. Kwa hiyo nimejibu vizuri kwake, lakini alivyoniuliza nikasema ni vizuri nikalijibu kanisani ili wengine nao wafaidike, lakini na wewe uwe msaada kunisaidia kujibu kwa wengine. Ukiona kutumia sindano ni dhambi, abstain. Yaani kwenye danger kaa mzungu wa nne. Usiulize maswali. Sasa ni dhambi? Kuna njia nyingine Mungu alishaiweka. Tumia hiyo. Mshike jirani yako mwambie asa wewe. Haya, wako wanaotoka huko Ulaya wanaeleza na kuthibitisha ninayozungumza hapa kwamba anasema mambo ni mengi, lakini muda wetu umefanya nini? Umekimbia sana. Kwa hiyo ili swali nimelijibu. Je, mshike jirani yako, yamekuelewa haya au bado una swali ulize?